Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Maryam katika aya ya 46 tunasoma: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Na hapa nakusudia huyu Azar aliposema qala araghibun anta an alihati, unaichukia miungu yetu, unaipa kisogo, unakataa kuabudu miungu yetu. Raghibun an, kuchukia na kugeuka. Araghibun anta an alihati, miungu yangu. Tayib, tazama hata ile kauli alihati, miungu yangu mimi. Kuna mtu anamiliki miungu lakini alihati ya Ibrahim, ewe mtoto wangu nilokulea wenyewe, ya Ibrahim, ki Ibrahim kiduchu yani. Tazama na namna gani ile kejeli anayofanya baba mtu katika kauli hii, kakutia abati, katanguliza abati kabla maneno, wewe umeweka mwisho kabisa ya Ibrahim. Halafu ndio aliposema la illam tantahi, kama utokoma ukanyamaza ukabadilika ukarudi katika akili yako ya kuabudu miungu yetu, kwani mimi niliabudu kabla niliabudu, lakini imefika wakati na yeye bado ni mtoto kijana, bado utume bado. Kama utorudi la illam tantahi, ukanyamaza, ukusintajia hayo unataka kuniambia yote haya, Yani sikio ilikuwa kiziwi hakisikii yaliyokuwa ya kheri. Kwa hivyo akashikilia pale pale, la arjumannak, kama tulivyoeleza jana, tutakuja kupiga mawe au kwa usalama wako, wala wahjurni. Wahjurni, niondokee hapa, utokomee mbali huko. Wahjurni malia, kwa waliosema pahala mbali, waliosema muda mrefu malia, lakini zaidi na uzito zaidi muda mrefu, ikiwa for a long time, ikiwa forever, whatever. Kwa hivyo wahjurni malia. Hapo tizama namna gani jawabu ya mtume huwa, namna gani hikma anayotumia. Naam, aliposema kauli yake Ibrahim, aliposema qala salamun alaika, akasema salamu na amani iwe juu yako. Ibrahimu anasema salamun alaika, amani iwe juu yako na salama iwe juu yako. Hata hivyo yote uliosema, mi bado wewe kwangu ni baba. Saastaghfiru laka rabbi, anasema mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Innahu kana bi hafiya, hakika babangu ananihurumia sana. He is most gracious to me, kind to me, ananipenda sana, ananisikiliza, ananifanyia kila la wema. Inna aliposema innahu kana bi hafiya, kwamba ananisikiliza. Kwa hivyo jambo nitapomuomba sidhani kama atanikatalia, akugeuze akakufanya mwenye kuamini, kwa sababu kazoea kupata kile anachokitaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapokuwa mtu unapokuwa ignorant of something, hujui kitu, chochote kinachokujia katika akili yako utaona huenda ikawa sawa, lakini tizama kule inapokuja katika surati Toba baadaye, kwa sababu hapa anamwombea babake, saufa astaghfiru laka, nitakuombea kwa Mola wangu. Anasema ni saastaghfiru laka rabbi, saastaghfiru laka rabbi. Naam.
Nitakuombea msamaha kwa Mola wangu kwa sababu haninyimi kitu, ananihurumia, ananipenda, most gracious to me, anasema innahu kana bi hafia. Lakini sasa basi Nabii Ibrahimu alipoona kufuru zake zimezidi, na yeye ahadi kishaiweka kwamba nitakuombea maghfira kwa Mola wangu, na maghfira anavyosema saastaghfiru laka rabbi, istighfar lilkufar maanaha nini? Istighfar kwa aliyekuwa kafiri, sio kumwombea maghfira samehewe. Yeye mtu alikuwa already mumin anaomba maghfira kwa sababu makosa aliyofanya Mwenyezi Mungu amuondoshe. Istighfar kwa Mwenyezi Mungu amtoe katika shirk, kuja katika kuacha ibada za asnam, waje kuabudu nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hii ndiyo kuacha hili na Mwenyezi Mungu amwafikishe katika tauba baadaye, ampe taufiki katika tauba, halafu maghfira. Lakini arrujuu ila alhaq ila Allah, lazima arudi. Hiyo ndio maana istighfar. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu amkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwaombee istighfar hata munafiqin. Na ilipokuwa akasema kwamba nitakuombea maghfira na amani juu yangu baina mimi na wewe yaani kutoka sasa kutakuwa na amani juu yangu mimi, tena nitakuondokea, nitaondoka. Waatazilukum wama tad'una min duni llah, nitakuacheni, nitakukimbieni, mimi nitajitenga nanyi na hayo mnaabudu ghairi ya Allah, badala ya Allah min duni llah, nitakuacheni peke yenu, na mimi kwa upande wangu waadu rabbi, waadu rabbi, na mimi nitakwenda kumwomba Mola wangu mlezi, asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, na kwenda kumwomba Mola wangu mlezi kwa sababu huenda nisiwe mwenye kukosa bahati kwa kumwomba Mola wangu mlezi. Kwa hivyo nakwenda narudi, hakufai hata kukaa hapa. Waatazilukum, atazilukum, taendelea zaidi. Lakini tukirudi kwamba ilivyokuwa Nabii Ibrahim, kwanza Mwenyezi Mungu anavyomhadisia mtume wake kwa kumweleza kwamba hawa wanafiki na hawa mushrikina, kama tukavyokuja katika surati Tauba aya ya 113, ma kana linnabii walladhina amanu, haimpasikii kwa mtume wala wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuombea istighfar lilmushrikina, kwa washirikina, walau kanu uli qurba. Na hapa Ibrahim uli qurba, babake, hata ikiwa uli qurba, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, ikishabainika kwamba kabisa au katika kufur, khalas, hakuna haja ya kuombea, ombe kabla. Ikishakubainika min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, hakuna, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini. Na akaunganisha hapo hapo aya 114 katika Tauba, wama kana istighfaru Ibrahima, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa, haijawa kule kumwombea maghfira, bali kumwombea hidaya babake, liabihi illa. Kwa nini kafanya hivi? An mau'idatin waadaha iyah, kwa sababu alimpa ahadi kwamba saufa salamun alaika, alimwambia amani iwe juu yako, na mimi kwangu mimi hutopata ila amani na utulivu, wala sitokukera tena wala sitokwambia chochote. A'tazilukum, najitenga na nyinyi, lakini astaghfiru laka rabbi. Sasa hii inakuwa lazima atekeleze, na katekeleza kama hapa kaiomba wakati gani? Nenda katika surati Shuara, na Nabii Ibrahim alisema waghfir li abi, namghufirie babangu, innahu kana min adh-dallin. Katika Shuara anaomba pia na nighufirie babangu, waghfir li liman li abi. Kwa nini? Innahu kana min adh-dhalin, Allah mtoe katika dhalala.
mtie katika imani, katika nuru yako ya Rabbi. Kaomba. Lakini sasa baadaye kuomba na kuomba si haina maana kwamba mara moja waghfir li abi, na maana kila mara anamwombea. Nabii Ibrahim akimwombea baba yake alikuwa kafiri, itakuwa watu wake, vizazi vyake, kama alikuwa Ismail na Ishaqa na Yaquba na Yusuf na wengine. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, anaombea dhurriya yake. Rabbana taqabbal du'a, taqabbal du'a, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Anaomba mimi na wazee wangu na waumini. Hapo ndio wenye kuna kusema kwamba la adha si babake hasa bami yake, usije sana. Lakini mbona hapa kasema rabbi ighfir li walidayya walilmu'minina? La, anafundisha wafuasi wake. Sasa aliposema katika sura Tauba kwamba wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, kwa sababu ya ahadi kampa, sawfa saastaghfiru laka rabbi. Lakini falamma tabayyana lahu, baada kubainika annahu aduwwu lillah, baada kubainika kwamba yeye ni adui kwa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, kajitoa kabisa, khalas, nimekoma, sitaki tena. Tabarraa minhu, amekataa. Inna Ibrahima la awahun halim, mwingi wa kutubu, mwingi wa kujipendekeza, mwingi wa kuomba maghfira, mwingi wa kunini kubembeleza, mwingi awahun halim, ana hilmi ile upole na pia mwenye kurudi kwa Mola wake. Na kwa hivyo tukiona katika hii surati Ibrahim, surati Tauba, namna gani anajitoa, khalas ile ahadi na ikense sasa. Kwa hivyo hajataka tena, lakini kwa ahadi aliyomwekea katika aya hii tunaisoma hapa, salamun alayka astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kwa hivyo hapo wa'tasilukum, najitenga. I'tizal bimaana nini? Kutoka katika group, min as-suhba ila ma huwa khairun minhu, kutoka kwenda kwenye jambo ambalo kwa bora zaidi. I'tizal, niko na nyie, naondoka, ansahib, najivuta, najitoa, naenda kutafuta chenye maslaha na mimi zaidi kuliko haya. Nikae kwenye kufuru hapa faida gani? Nitakuachieni peke yenu. Kwa hivyo kajitoa. Kwa hivyo i'tizal hii, waatazilukum, kama ulivyosema baba, wahjurni malia, khalas, naondoka mimi. Kwa hivyo kasema, kabla sijaondoka mimi nataka amani juu yako, usifikiri kama nitakwambia tena wala nitakukera tena wala nitakuudhi ewe baba, wala chochote sitaki, sitakufanya chochote. Na huu taban wakati huo dhaifu imani, anasema katika wakati wa udhaifu wa imani, unapokuwa huna ila moyo na mkono. Mwenyezi Mungu anataka tuondoe kwa baya kwa jema katika kwa mkono wetu. Ikiwa huwezi kwa mkono, basi kwa mdomo wetu, kama hadithi ilivyo. Ikiwa basi kwa mdomo huwezi, basi alau kwa moyo. Wadhalika adhafu liman, dhaifu iman kwamba nini? Fa biqalbi, wadhalika adhafu iman. Ilipokuwa nazungumza hapa ilikuwa adhafu iman, ilikuwa sio adhafu iman, stage ya kati, kaweza kunini kuchukia katika moyo wake na kumweleza babake, ya abati ya abati ya abati. Lakini inapokuja sasa kwamba kutekeleza baadaye kwamba sasa hivi hatumii na mkono sasa, pale alipokwenda akavunja masanamu, sasa hivi imekuwa kwa nini zote mfumo wote kwa moyo na mdomo na nini na mkono, katumia pawa sasa. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Tunaposoma katika sura Al-Anbiya aya 51 na 51, hakika tulimpa Ibrahim nini? Rushd. Ar-rushd uongofu, rushdahu uongofu wake anastahili kupewa atakayekuja kuwa mtume baadaye. Idh qala li abihi wa qaumihi, Sasa hivi stage nyingine pamoja na kaumu yake, anaambia baba yake na kaumu. Sasa hivi kishaanza kupata nguvu. Ma hadhi tamathili atimthalu kwa statue, atimthalu masanamu, ma hadhi tamathili, masanamu yana faida gani? Nini haya masanamu allati antum laha akifuna, mnafanya itikafu. Itikafu sikukaa kwa ajili ya ibada, sio kama itikafu tunafanya Ramadhani. Akifuna, wana sanamu, wanakaa kwenye masanamu yao, wanaomba masanamu na nini. Antum laha akifun, mnakaa mkikalia mkiabudu. Jawabu yao ilikuwa ni qalu, wamesema wajadna abaana laha abidin, wazee wetu tumeona wanaabudu na sisi kwa hivyo tunaendelea kufanya kama wao. Lakini ndo kwa ukali wake, qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, mlikuwa katika upotofu uliokuwa wazi kabisa, unaobainika kabisa. Qalu ajitana bilhaqi am anta min allaibin, mkuja kweli kutuambia kweli au wewe basi ni mchezaji tu, wachezao tu miongoni mwao. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardh, Mola wenu Mola aliumba mbingu na ardhi, Mola mbingu na ardhi, alladhi fatarahunna, aliyeviumba vitu hivyo, wa ana ala dhalikum min ashahidin. Hapo utume sasa, na mimi nashuhudia haya nakwambieni. Lakini sasa wakati wa utekelezaji unakuja huu. Akasema watallahi la akidanna asnamakum, na hapa wallahi nitaifanyia vitimbi masanamu yenu, baada an tuwallu mudbirin, mkigeuka tu mkenda zenu kwenye sherehe zenu, kwenye ibada zenu, wako wanatoka nje kama vile watu wanaposali siku ya salati al-Eid ile wanasali wanatoka nje katika uwanja wanasali kwa pamoja. Wanasema walikuwa na sherehe zao za kidini zao, mkitoka mudbirin, mkinipa mgongo tu mtaingilia masanamu. Baada ya tuwallu mudbirin waja'alahum judhadha, akavunja vunja vipande vipande, ila kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Yule mkubwa wao akaweka shoka lake pale katika bega lake, wakija anta fa'alta hadha Ibrahim, fa'alu kabiruhum in kanu yantiqun, kama kweli wanaweza kusema mkubwa wao ndio alifanya. Kamuulize kwa sema shoka liko wapi? Istiza inao kufanya vitimbi. Kwa hivyo wajibu kwa vitimbi, qalu man fa'ala hadha bi alihatina. Kwa hivyo hapa wakati wa utekelezaji, lakini sasa wakati wa iman dhaifu, hana uwezo huu wala japoa amri hii. Ni wakati alipokuwa anasema katika aya yetu wa'tazilukum wama tad'una, aya 48 katika Surat Maryam, nitakuacheni hapa wama tad'una, na yale mnaabudu min duni la ghairi Allah, badala Allah, wa'du rabbi, wa'du rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Sasa hapo ndo katika aya inayofuatia 49, falamma i'tazalahum, alipoondokea. Falamma i'tazalahum, nini maana yake al-uzla? Al-uzla kujitenga. Sisi tunasema Kiswahili kajiuzulu, au sio? Kajiuzulu yani kaondoka katika sehemu ile alipokuwa kinaweza kufanya kazi yake. Kwa hivyo kujiuzulu asili yake ni uzla, uzla ya mtu kaa peke yake upweke na nini, hata uzla. Lakini i'tazalahum kuacha kundi ukaenda sehemu nyingine. Falamma i'tazalahum. Tayib, ina maana hapa wa'tazilukum wama tad'una, nenda kuondokeeni na nitakukimbieni niende pengine. Hapa anasema utendaji unakuja falamma i'tazalahum, falamma i'tazalahum, alipoacha kenda wapi? Wanasema yeye toba alikuwa akiishi katika nini? Katika hadhara ya Mesopotamia zamani, hadhara ya Iraq hivi sasa, ndo Babylon. Na ustaarabu mkubwa aliopata kwa zamani katika ancient civilization, ustaarabu wa zamani ulikuwa wakiishi katika valleys, mabonde haya between Tigris and Euphrates, baina Dijla wal Furat, kwa Kiarabu wanaita mto wa Dijla na Furat uko mashariki Dijla na Furat uko magharibi. Na eneo hilo katika bonde hili la eneo la Babylon, zamani wanaita katika Mesopotamia ambayo ndio Iraq, au kwa Kiarabu wanaita Babil, Babylon, Babylon Empire wakati huo miaka ya zamani.
Na kwa hivyo kulikuwa na ustaarabu mwingi na ustaarabu mkubwa waliopata kutokana na hii bonde hili ambalo lenye mito mikubwa hii. Ad-Dijla wal Furat ni mito ambayo iliyostaarabisha eneo hili lote, likapatikana civilization, ustaarabu tokea karne za mwanzo kuanzia 4000 mpaka 6000 BC, before Christ zamani. Kwa hivyo au kabla hapo. Kwa hivyo walikuwa katika ustaarabu mkubwa. Wakati huu watu wakiishi hao ndio wanaitwa pia Caledonians huko huko watu wenyewe. Hawa ukitizama walikuwa wana ustaarabu mkubwa, na ndio mfalme alikuwa kule ambao alikuja akaenda kakabili naye Namrud, kaambiana mimi na uhi wa umiti. Alimwambia kwamba mimi Mola anahuisha na kufisha, ana uhi wa umiti. Qala Ibrahimu fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib. Kama kweli haya sasa Mola analeta mashariki, jua analitoa, wewe lete magharibi kama unaweza kweli jua. Fabuhita alladhi kafar. Kastajab. Kwa hivyo kapambana na shida nyingi sana. Ibrahima alikuwa na ushujaa wa hali ya juu. Inna Ibrahima kana umma, yani khisali nzuri zote kazikusanya yeye, na huwa abul anbiya, huwa khalilullah, kipenzi cha Allah. Nabii Ibrahim wakati anaondoka hapa ndo kaondoka Babylon, katoka Iraq kenda zake maeneo ya Sham. Wakati huo yuko na Bibi Sara. Kwa mujibu wa kisa inavyokwenda ni kwamba alikuwa alivyosema, falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llah, akaacha akajitenga nao na waache waendelee na ibada zao. Wahabna lahum min rahmatina, hii sura rehma na tukamtunikia tukampa hiba min Allah. Anastahiki kwa vile kufanya kumfesi babake ambao ndo mkuu wa utengezaji wa masanamu, ndo kama ndo bwana wao, kiongozi wao washirikina, mwenye kuogopa. Lakini kwa imani yake akaweza kufanya jambo hili, kastahiki tunzo kutoka kwa Mola. Wa wahabna lahu, tazama, wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba. Na heba tumesema mara nyingi unatumika kwamba mtu hana uwezo wa kuleta watoto ila Mwenyezi Mungu akitaka. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar, dalili kwamba nini katika surati Ibrahim akisema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliyenipa bila mukabil, sija chochote nilichompa Mwenyezi Mungu kanipa kanitunikia. Wahaba li ala alkibar Ismail wa Ishaq inna rabbi la samiu dua. Ismail katajwa katika sura ya Ibrahim. Hapa swala linakuja hivi, Mwenyezi Mungu kampa hiba, wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Ismail yuko wapi hapa? Kwa hivyo hii ni promise aliopewa. Sasa wewe unaye Bibi Sara huyu, atazilukum, unaacha hawa, unastahiki tunzo na kutunza na kupa Ishaqa na Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya, sio hivyo tu, na wote hawa wawili tutafanya mitume. Aya hii ya 49, falamma i'tazalahum wama ya'buduna, pale pale imetiwa saini, mpe bonus mpe bonus, hata itekelezwe, ikapitiwa sahihi, ikakubalia, ikapita step zote zile, ikarekodiwa, ikaambiwa wakati tanfidh execution, wakati utendaji, haya njoo chukua, tia sahihi hapa, chukua mzigo wako, au sio? Ina take time, sio? Wewe una imagine kwamba hapa anapopewa hii hiba min Allah Ishaqa Yaqub, inapita wakati anahama, anaondoka wapi? Anaondoka Babel, anakwenda zake Sham, anakwenda kukaa Sham, anaondoka Sham anakwenda zake Misri, kutoka Misri ndio na mkewe anakwenda Bibi Sara. Alipofika huko akapewa zawadi, ndio Bibi Hajar, katunikiwa zawadi, kaondoka naye, akarudi naye tena katika nini Sham na Palestine, akakaa naye mwisho wakasikilizana yeye na Bibi Sara kwamba muoe, akamuoa, akapata mtoto. Inapita zaidi ya miaka 20 hapa, habna lahu iko katika filuhi mahfudh tayari, shatoa sahihi. Utekelezaji, tazama mitume Luka, miaka zaidi ya 20 anakuja nazaliwa Ismaili kutoka na nabii nani? Na Bibi Hajar. Akaambiwa ondoka naye, akaenda zake mpaka Surat Ibrahim, inni askantu min dhurriyati Biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Wanakwenda huku Safa na Marwa, lama balagha sa'i, tukuja katika Safat, alofika sa'i, anaambwa mchinje mtoto wako. Miaka mingapi? Mshafika 13 baada ya kumzaa Hajar. Kazaa naye kamwacha pale Maka, akarudi zake Palestine. Khalil anaitwa, si Ibrahim. Na kuna mji Khalil kule Palestine, ndio sehemu ambayo inasemekana kwamba kuna kaburi lake, kitu kama hivi. Taib, hapa baadaye, baada ya miaka 13 inakuja amri, yalla Ibrahim, nenda kajenge, inua nguzo za nini, za Kaaba. Wa yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna, ila al-Baqara. Ukirudi Baqara, halafu baadaye hapo anataka kumwambia, imekuja amri, ni ara fil manami an yadhbahuk Safat, mimi imekuja usingizini kwamba nini nakuchinja. Kwamba ya abati fa'al ma tu'mar, fanya kama ulivyoamrishwa, utaniona katika watu walio wenye subra, utanikuta katika nini, watu wenye subra. Halafu baadaye, baada ya kisha kutaka kumchinja, Mwenyezi Mungu akani wafadainao bidhibhin adhim, sio badala yake Mwenyezi Mungu akamshusha kondoo badala yake, badala ya kumchinja, lakini katekeleza ile ndoto alikuwa. Alafu hapo inakuja nini? Inakuja tena akabashiriwa sasa, wabasharnahu biishaqa nabiyan min as-salihin. Baada ya kwamba ile testi ile alopewa ya mchinje mwanawe, baada ya hapo ikaja nini? Wabasharnahu, tukambashiria. Baina alhiba walbushra, kuna mambo mawili. Wahabna tumshamwandikia tayari kitu. Sasa hivi kuna wakati before execution, kabla ya utekelezaji kuna anabashiriwa. Kwa hivyo basharnahu inakuja wakati karibu na kupewa sasa. Wabasharnahu biishaqa nabiyan. Kwa hivyo baada ya kubashiriwa, ana pata mtoto, nenda katika Dhariyat. Qala fama khatubuka ayuha mursalun. Mmekuja kufanya nini nyie? Malaika wamemshukia, wanakuja kuzungumza, la, sisi tumekuja kukwambia kwamba tumetumwa kwa kaumu Lut kwenda kuwateketeza. Na wewe kaambia, na wewe bibi yako tazaa na mwite Ishaqa. Sawa. Mimi jazaa, kajipiga makofi usakatu waje kaza hajuzun aqim, mwanamke kizee tasa tazaa kama Mwenyezi Mungu akitaka jambo kun fayakun. Kwa hiyo ukitembea katika baina sura Safat na Anbiya na Shuara na nini, unapata ile jigsaw puzzle yako na vipande vipande unakamilisha ile picha. Lakini hapa tukitizama sasa, inakuja miaka 20 au zaidi, halafu miaka 13 ya Ismaili, halafu anabashiriwa na Ishaqa, yote hii kuja nini? Hapo ndio inakuja nini? Wahabna lahu min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Tukiwacha hapa tukisema wahabna lahu Ishaqa Yaquba kullu ja'alna nabiyya. Taib, hiba kapata la Bibi Hajar hajaingia katika kisa hichi. Wakati wewe na mkeo Sara tu, wakati ulipomkabili babako ukamweleza, ulikuwa wewe na Sara na nyinyi mnastahili kupata mtoto. Sasa na huyu baadaye, la huyu na mambo yake mengine huko. Nenda katika aya 5 baadaye utakuta nini? Wadhkur fi kitabu Ismail. Hii peke yake special, kwa sababu atakuja kuleta mtume aliyekuwa mtukufu katika kizazi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhkur fi kitabu Ismail innahu kana sadiqal wa'd, kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Kwa hivyo tukitizama hapa tunaona kwamba kuna mambo yanayokwenda baina nini na namna gani subra za mitume. Yani wewe unabashiriwa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, halafu inapita miaka 30 na 40 ndio anakuja anapata mtoto kautuzimani. Hii ndio rehema Mwenyezi Mungu juu ya vipenzi vyake kama hapa. Inshallah tutasimama hapa kwa leo. Wabidhalika نقف هنا إن شاء الله. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.